Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeketi sehemu ya juu iliyoinuka. Namshukuru Bwana Yesu kwa kunipa nafasi ya kuwa Njombe kwa ajili ya huduma, kuwahudumia wale ambao Yesu amewataka niwahudumie. Na wewe unaniangalia, ninatukuza Yesu kwa ajili ya maisha yako. Njombe ni eneo nzuri kusema kweli, nimelipenda. Lakini huwezi kuja Njombe ukiwa na kama hujakaa kwenye baridi alafu ukaja. Ni sehemu ambayo inahitaji watu ambao tayari wana uwezo wa kuzuia, wana uwezo wa kukaa sehemu yenye baridi. Lakini sio tu hilo tu, watu wa Njombe wamebarikiwa. Ninatangaza baraka kwa Njombe katika jina la Yesu Kristo. Ardhi ya Njombe nimekanyaga, basi Mungu aendelee kuibariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninaanza kwenye mkuu wa mkoa wa Njombe, mkuu wa wilaya wa Njombe, serikali nzima yote ya Njombe na Tanzania kwa ujumla, na kwa wakazi wa Njombe, nisipoacha, nikitamkia Tanzania yote baraka katika jina la Yesu. Mungu akaiponye ardhi, Mungu akawaponye na kuwainua watu wa Njombe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa wale wananifahamu, wengi wananiita Nabii Dennis Makundi. Nabii Dennis Makundi kwa sababu neema ya Yesu ambayo imewekwa ndani yangu kwa ajili ya ile kazi ambayo ameniitia. Kwa hiyo kama unaangalia video hii, na kuombea baraka na kuombea ukombozi, kuna sehemu unapitia kwenye maisha yako, basi Bwana Yesu akakuinue katika jina la Yesu. Nazitamka baraka, natamka ukombozi juu ya maisha yako. Wewe kazi yako ni kusema amen. Mungu anafanya kazi sana kwenye umbali kuliko karibu. Hapo ulipo Roho Mtakatifu yupo. Amini tu kuona kwamba Mungu ataenda kugusa maisha yako. Weka mkono wako kwenye screen na tamka baraka kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yako. Ukombozi, ukombozi. Kuna watu wengine wanaota ndoto mbaya. Wanaota ndoto mbaya, wengine wanaota wako shule na kata washamaliza shule. Kuna watu wengine wanaota wanafanya mapenzi. Hayo yote ni roho mbaya, ni mapepo ambayo hawezi kufanya ukaenda sehemu kwenye maisha. Kuna watu wamemaliza vyuo, wana qualifications zote za kufanya kazi, lakini wakaenda sehemu wanakataliwa. Kuna watu wana magonjwa na wakipima magonjwa hawaonekani hospitali. Natamka ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Ufunguka, funguka, funguka, funguka. Damu ya Yesu Kristo inyunyizike juu yako katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nawapenda ila Yesu Kristo nawapenda zaidi. Njombe hoye, Njombe naikabidhi mikononi mwa Mungu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.